Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sehemu ya pili inaanzia hapa. Baada ya msiba wa wazazi wao pale nyumbani, walibaki watoto hawa wawili, mtu na dada yake. Stefan hakutaka kuchelewesha mambo, ndio huyo tunaona anawafukuza wafanyakazi wa mle ndani, mlinzi pamoja na mpishi. Tesi alijitahidi kuzuia lakini ilishindikana. Hapa sebreni Tesi anaongea na simu, mara anamwaga mpenzi wake kwa huba zito. Dada yake Stephen anashtuka, yaani Tesi una pete na hujaniambia kama unaenda kuolewa? Anamuuliza pale, lakini Tesi anasema gari ndo ishawaka hivyo. Stephen anasema amtajie nani anamuoa, huku akimwambia amefurahi sana kusikia hivyo. Kumbe ile ulikuwa ni unafiki tu, ndani ameumia sana kitendo kile. Mambo yapo kasi sana. Huyu hapa Stephen kwa mganga tayari na shoga yake huyu. Maombi yao ni kwamba amfanye Tesi dada yake kuwa kipofu, lakini pia jamaa anayetaka kufunga naye ndoa amchukie. Mganga alimuonya madhara yake, lakini yeye akasema nipe nikaruke naye. Hii ni hatari na nusu. Hapa ulozi ukapigwa kwa viwango vya standard gauge. Asubuhi tu mtu anapiga ukunga hapa, anaomba msaada, haoni. Stefan anafika na alipothibitisha kuwa Tesi haoni, akaanza jeuri, anaombwa msaada, anasema mimi sio mfanyakazi wako, anamwacha pale. Aisee, hii ni noma sana. Siku zinapita, shoga yake na Tesi amemfuata shemeji yake kumuuliza tangu Tesi apate changamoto jamaa hamtafuti. Jamaa pale akamwaga manyanga naye kwamba wasimtafute, hana mpango wa kuoa, ni maumivu tu yani. Humu ndani ni mateso tu. Bibie Tesi anahangaika na dada yake Stephen anakula maisha bila kujali. Hapa ni kwa mfalme. Kikao kinachofanyika ni kwamba mwana mfalme mkubwa aoe sasa. Prince yeye alikataa sana jambo lile, lakini wazee wakafosi mchongo na kumwambia ajiandae kuchagua mwanamke kwenye mashindano yatakayoandaliwa na mfalme na wapatikane wasichana wawili, kwani vijana wa mfalme ni wawili. Kwa hivyo wote wanatakiwa kupata wake kwa wakati mmoja, na mmoja kati yao ndiye atakuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Lakini pia Stefan na rafiki yake wamefurahi kusikia habari zile na wanaona mke wa Prince atatoka kati yao. Lakini huku nyumbani pia rafiki wa Tesi anamwambia unapaswa kushiriki. Tesi alisema hawezi kuchaguliwa kwa sababu ni kipofu, lakini pia rafiki yake akamwambia yeye unaweza, lazima ushiriki. Rafiki alimpambania sana Tesi na kumlazimisha kwamba akashiriki kule kwa mfalme, kwani yeye anaona kuna kitu anaweza kukifanya. Siku ya mashindano ilifika, kila mtu alienda kuonyesha uwezo wa kucheza au kuimba, na zamu ya Tesi ilifika, akafanya balaa kweli. Mwishoni hapa alianguka, na hapa ndipo dada yake Stephen akawahi kumpa msaada. Mfalme anatangaza kama binti huyu ni kipofu lakini ameweza hivi, basi anafaa kuwa princess. Na pale pale mfalme akasema, dada, hapa umeonyesha utu kuja kumsaidia huyu, basi na wewe utakuwa mke mdogo wa prince kwenye himaya hii, yani mke wa yule prince mdogo. Manake sasa mfalme anamteua pia huyu bibie Stefan na huyu bibie Tesi kuwa sehemu ya ufalme. Yani pale mfalme hakujua kuwa huyo anayemsifu ndiye muuaji. Acha tuone mambo. Yani kwa sababu alionyesha kitendo cha kumsaidia mbele ya watu, na yeye anapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mke mdogo, yani wa yule prince mdogo. Kweli ng'ombe wa maskini hazai. Huku kwenye kasri Stefan ameanza kuyakanyaga. Hapa alikuwa anamshushua mfanyakazi, mara malkia anatokea, uso wote ukamshuka. Pale anapewa onyo ajiangalie sana. Mara tena anawabananisha hapa na kuambia kila mtu ampige kofi mwenzake. Huyu aandae mabegi tu humu ndani ya toboi. Huyu kila akiona penzi la mwenzake linanoga, yeye ni maumivu tu. Kweli kazi ipo hapa, anashindwa kuvumilia. Kama kawaida yake, Stephen alienda kufanya jaribio kwa huyu prince ambaye ni mume wa dada yake Tesi. Anajilaza pale kuwa hawezi kulala chumbani kwake, kuna mambo hayaelewi. Jamaa akamwambia pumzika hapo. Mara michezo inaanza mapema tu, jamaa akamtimua huyu, siku zake si nyingi hapa kwenye kasri. Unaambiwa Stephen huyu huku kwa mganga tena. Mara hii sasa anataka kumuua kabisa dada yake, kwani upofu umefanya apendwe zaidi Hii vita ndo kwanza inaanza huku, yaani vile vitendo vya kupendwa kwenye kasri la mfalme amechukizwa tena, licha ya kumfanya upofu, sasa amedhamiria kumuua kabisa. Bibie Stephen alitekeleza jaribio lake pale na mambo yakawa si mambo, aisee, hatari sana hii. Tesi alifariki na Stephen ndiye akawa mke sasa wa Prince. Maana yake Tesi akifariki, yule mtoto mkubwa wa mfalme ndiye anatakiwa kuwa na mke, kwani ndiyo anatarajiwa kurithi kiti cha ufalme. Hivyo hawakutaka kutafuta mwanamke mwingine, bali Stephen yule akapandishwa kuwa mke wa Prince. Bibie hapa mambo yalianza kuharibika. Akiwa chumbani, mara anasikia sauti na mwita Stefan, Stefan, Stefan. Alipiga ukunga hatari sana pale. Mara ndoto ikamjia, Tesi anamtokea, anataka kumuua. Haya yote yameanza kumjia baada ya kifo cha dada yake pale kwenye kasri la mfalme. Kituo kilichofuata ni kwa mganga moja kwa moja, huku mzimu wa Tesi ulienda kummaliza mganga. Bibi anafika, shughuli imeharibika. Anarudi mjengoni, maisha yake yanakuwa ya wasiwasi. Mzimu wa Tesi unamtesa sasa. Siku ya kutawazwa rasmi awe mke wa Prince, ndipo mzimu wa Tesi ulikuja kulipa kisasi. Tesi alitokea hapo, Stephen peke yake ndo anamuona. Tesi akamwambia, sema kila kitu ulichonifanyia. Basi pale unaambiwa watu wote walibaki mdomo wazi, kwani bibie Stephen alisema kila kitu na tayari akili zikamruka pale pale. Mwisho mbaya wa Stephen, anakuwa kichaa, tamaa zimemfanya amue dada yake na mwisho wake ndiyo huo, anazurura mtaani. Hii ni noma sana, yote aliyoyafanya mwisho wa siku malipo yamemgeukia yeye. Tena pale kwa mfalme hana nafasi, akafukuzwa kulingana na matendo ambayo alikuwa ameshayafanya kwa dada yake, lakini pia sifa hazimruhusu kuwa tena kwenye kasri la mfalme.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.